Pole. Kuna mtu mwingine wa kijiji labda ana
Kĩeha nĩ ciana irendanĩte. Na rĩu rĩ, nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, kuoya na ngeheria rĩtigoke kũgũithia mũndũ ũngĩ. Nĩ ingiuga atĩrĩrĩ, na tuge no Ngai ũgitĩire, na no Ngai ũrendete handũ haha hamenyeke hena irima.
Madam, rora ũhoro ũcio.
Sasa ndio tunataka ripoti ya mwisho. Si wewe ndio utaenda huko
Kwa sababu ni negligence.
Mimi ndiye ambaye alipatwa na mkasa ambao ni wa watoto wawili wasichana. Mmoja anaitwa Angela Wangui Njoroge na wa pili anaitwa Abigail Baire Njoroge. Ndima wamekuwa wakikuja wanacheza then wanarudi nyumbani, na huwa wakati mwingi hata wanajileta alafu wanarudi, lakini siku ya hata kabla hapa kukawa na huu mjengo ukaanza, na ni kama kawaida tuwezi kataza mtoto aende akacheze. So alienda kucheza na wakafikiria kurudi nyumbani, na waliporudi nyumbani hawakufika nyumbani, wakaingia kwa hii construction, na walipoingia hakuna mtu, hata mimi mwenyewe sikuwa najua, labda ile harakati ya kucheza wakaanguka katika ile maji. So hapo ndio watoto wangu wawili waliangamia. Kabla wajulikane wako kwa maji, walikuwa wametafutwa. Na wakati walitafutwa, mtu tu ndiye msichana kazini yao, ninakaa na wao, akafikiria ingie huko, akasema acha niingie huko angalau nione kama nitawaona. Walipoingia wakakuta tayari watoto wamekunywa maji na wamekuja juu. Hapo ndio wakashughulikiwa wakatolewa, lakini hata wakitolewa tayari walikuwa wameenda. Mimi mwito wangu ningesema kama kuna mtu ako na mjengo, kuna kitu anafanya, wacha kama kuna shimo afunike, kama ni fence aweke, tena aweke gate. Hakuna mtu anaweza ingia, hakuna kitu kinaweza ingia, ile mtoto ama mtu mkubwa hawezi ingia. Kwa hivyo mwito wangu ningesema yote ambaye ako na shimo na amechimba ama kuna mjengo ako nayo, wacha huyo mtu at least akie watu wengine. Juu kama huyu mtu angeweka gate, singepoteza watoto wangu wawili ambao niliwapenda sana, ambao walikuwa ni kama roho yangu, singepoteza.
Ruth Wambui Kamau. Tuna mshtuko sana juu ya hawa watoto. Na tunamshangaa pia sisi tuna wazazi tunaenda makazini tunaacha watoto wetu katika hiki kijiji. Tutakuwa tunawafikiriaje tukiwaacha nyuma? Kwa hivyo mwenye hii ploti achukuliwe hatua kali sana na serikali. Na asipochukuliwa hatua pia sisi watu wa kijiji tunaweza amua. Tuna haki zetu.
Majina yangu ni Edith Wanjiru. Kwa sababu mimi huanga nafanya kazi za mjengo. Najuanga ya kwamba kulingana na sheria za mjengo, mtu anafaa fence kwake na uweke fence. Ukiweka ile fence, hakuna mtu anaweza ingia kwako aangamie pale. Kama ni shimo kama hiyo, kusema kweli, hata kama angekuwa ameweka gate, angekuwa ameifunika. Watoto kama wale wangeumia pale. So huyu mtu amefanya kimakusudi. Sijui ni kama vile ako na fedha ama ni nini.
Amefanya kimakusudi kulingana na vile ameacha hii nini ikiwa wazi hivi ama kudharau watu.
Na watoto wako nyumbani.
Eh? Na watoto wako area hii. Kwa hivyo ataheshimu watu, aheshimu majirani zake wenye wanaishi na wana wa nini? Eh? Afikiri mambo zao.
Sylvester Makori. Ningetaka kweli kama mashirika yanayoshughulikia ujenzi wakuwe wakishughulikia mambo kama haya. Hii plot unaona kama hapo wamejificha huku ndani, maybe waliona wameepuka mkono wa serikali, lakini ninaomba sana serikali ikuwe ikizunguka kila mahali, waangalie mjengo kama hii yenye inajengwa na inaachiliwa jinsi hii na inaleta maafa.